Watachukua ubingwa back to back mara 10. Mpaka sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia watatufunga mara 10, wametufunga mara 6. Kwa hiyo bado mara 4. Kwa hiyo azma yao inaenda kutimia sasa hivi.
Mimi nataka tuanze na kikosi ulivyokiona.
Mimi sasa hivi tuko kwenye mpira sana, naangalia vitu vya msingi ambavyo vimetufelisha Simba Sports Club kama Simba.
Hebu tuende kwa hivyo vitu msingi.
Watu unawapa maelekezo hawakusikii. Mbona mechi za shirikisho za mwaka jana ambazo zilikuwa chini ya Fadlu, lolote nilikuwa naambia kwa nanisikiliza. Uwanjani nakuja naomba Simba inashinda.
Kipindi Fadlu
Ya, nashinda, Simba inaenda robo, Simba inaenda nusu, Simba inaenda finali. Finali ikazuiwa kwenda Zanzibar, hatukushinda. Kwa hiyo kuna vitu wanadharau viongozi wa Simba, mmeshuka na tukosi kama haya hapa. Hii Yanga alikuwa hapa sasa mko shaka kibla tayari. Kwa tunashinda hii mechi.
lakini viongozi wanapojua
Na ukiangalia mechi zote tunagongesha miamba. Cha ajabu.
na
Umlaumu Matola, umlaumu wachezaji, utafukuza sana makocha. Utafukuza hata kama atakaye kuja, atafukuza tena.
kwa Yanga bingwa.
Sasa utasemeje? Utasemeje kwa hali hii unavyoiona? Maana yake nini? Hakuna ushirikiano. Tunaomba ushirikiano hatupewi. Tunadharaulika.
Kuna huyo jamaa nyuma hapo, shabiki wa Simba anakusikiliza kwa makini. Tatizo ni nini?
Nasema hivi, haiwezekani huu uwanja kuutumia. Na hii mechi ingepelekwa Meja Isamuhyo, tungeshinda hii mechi mapema tu kipindi cha kwanza. Lakini kung'ang'ania fedha na tamaa za hela, tunakuja Benjamin Mkapa, mwisho wa siku ndio huo.
Hizo kelele kwenye basi la Simba ni za nini?
Simba ina wanafiki wengi, nisikize kwa makini. Sasa unafiki utajua kujulikana muda unapozidi kwenda, ndio hivi unavyoona. Mechi ya kimataifa mbili tumepoteza, mechi ya ligi tumeshaanza kupoteza ya goli 2.
Kwa nini mashabiki wanawazomea wachezaji?
Sijui kama wanazomea, lakini mimi nasema hivi, Simba ina wanafiki wengi ambao hawataki umoja ndani ya Simba. Mpira wa Afrika una design ya kucheza. Yanga Afrika wamejua kucheza mpira wa Afrika na wametuzidi.
Kwa hiyo Mutale hana shida kwenye hili la leo.
Sasa tutamlaumu nini? Watu wanaonyesha miamba, mpira inarudi. Gongesha unapogongesha mpira hutaki kwenda kuingia ndani ya jambo. Piga unapopiga, vile viungo vinakwambia njoo, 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 mpira unatoka.
Mpira wenyewe hautaki.
Mimi ndo najua hayo mambo. Kwa sababu sinaongea vitu vingi najua. Ya. Kwa hiyo uwanja huu haufai kuuchezea tena. Yanga ushaharibu, ndio maana akaondoka sasa.
Mchungaji, huu ni uwanja wa taifa, uwanja wa taifa wa Tanzania.
Kaka wewe, huu sio uwanja wa taifa. Huu umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium.
Sio uwanja wa taifa.
Sio uwanja wa taifa, wa Uhuru ndio wa taifa.
Mbona mlisema uwanja umejengwa kwa sababu ya nyinyi?
Huu mwanzoni ulikuwa upande wetu, baadaye hapo Yanga wakauharibu.
No.
Mwanzoni ulikuwa hivi, kwa Mkapa hatoki mtu.
Mmegeuka. Mshageuka.
Leo tunatokwa.
Mshageuka.
Ndio hali halisi ndio hiyo. Wewe unaona hali halisi kama ndio hiyo.
Lakini mlisema uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba.
Ndio nakueleza hivi, kuna watu wameuharibu uwanja na wameukimbia.
Na ipo historia ya kwa nini uwanja ulijengwa.
Hivyo ujiulizi, Yanga anapopenda hela asichezee hapa kwa nini? Anakimbia na Zanzibar. Kwanza ile la kwanza ustuku. Ile uogopi, haya ndio ambayo tukuta sisi wana Simba. Na bado
Mchungaji, lakini bado mapema, ligi ndio kwanza, mtakushana mechi 10.
na ligi na kupoteza ubingwa wenzake mechi nyingi.
Poteza mechi moja tu.
Hesabu baadaye ndio inakuja, ningemfunga Azam leo ningekuwa bingwa. Sisi mwaka jana tumekosa ubingwa kwa pointi 2. Basi
Ibenge ni mara yake ya kwanza leo anaifunga Simba Sports.
anaifunga Simba ilikuwa haina umoja. Simba yenye umoja hana uwezo wa kuifunga.
Kwa Ibenge.
Ya. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo imetupalia kwa sababu uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu. Ya. Wow.
Umezungumza kwa sababu
Mechi ya leo imetupalia kwa sababu ilikuwa sio rafiki kwetu. Mechi ingekuwa Isamuhyo, hii mechi tungeshinda mapema. Yaani ukuta mechi nyingi tupate nguvu sana tukicheza Isamuhyo. Lakini tukija hapa uwanja ni hatuwezi kushinda.
umeuzungumzia umoja, lakini mashabiki wengi niliowasikia wanataka uongozi na kocha waondoke.
Mchungaji, 10,000 yangu mchungaji, umenipa goli mbili, umenipa sisi. Mchungaji, nataka hela yangu. Umeniambia unanipa 10,000 mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi hii ya leo hatukufungwa kwa ajili ya mambo mengine.
Mchungaji, nataka hela yangu kimaliza hapo 10,000 yangu. Unaambia Simba anashinda.
Tumefungwa kwa sababu mechi yenyewe haikutakiwa kucheza hapa. Na hapa sio sehemu salama kwa Simba Sports Club.
Na mimi mwenyewe mchungaji umeniahidi Simba tunashinda goli mbili.
Mchungaji, kama kuna mgawanyiko baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wanasema hawataki, na tunaona kocha kuja viongozi kwenye hili, lakini hii imekaaje picha kamili?
Hapa sikuziona, nimeingia kwangu. Wewe utashinda kiongozi makubwa.
Hata Matola utamlaumu kwa lipi? Matola unaweza kumlaumu kwa lolote. Wala wachezaji hawezi kulaumu kwa lolote. Ni sehemu ambayo unachezea sio sehemu salama. Ndio maana unakuta juzi tumepata matokeo tukiwa Isamuhyo. Leo hapa ni mechi ya 7. Hii ya leo ya 8. Hatupati matokeo.
Kwa nini mnakuwa msalama tu viwanja nyinyi mmebeba KMC,
Wabidi waulizwe kwa nini mechi baada ya kuchezea kule unakuja kuileta, baada ya kuchezea kule unaleta Benjamin Mkapa. Matokeo yake ndio haya hapa.
10,000, 10,000 mchungaji wanaogopea.
Unasema?
Sio sawa mchungaji.
Unasema?
Ukubwa wa mechi ndio.
Yaani kwa hivi. Hakuna mechi kwa nyepesi au nzito Benjamin Mkapa tukapata ushindi. Mechi zote ambazo kwa nyepesi na nzito tumepoteza Benjamin Mkapa.
Bwana, kabla hujaondoka bwana, njoo, kuna malalamiko yako lazima uiwasilishe bwana, njoo bwana, tafadhali, tafadhali.
Mimi ndugu yangu Kipindi cha mpira ulivyokuwa half time, mchungaji akanifuata akaniambia Simba anashinda goli 2.
Ongea tu kwa kujiamini.
Sasa lakini mchungaji akaniambia Simba isiposhinda goli 2 atanipa 10,000. Kwa bwana mchungaji, naomba 10,000 yangu.
Amesema